Mambo vipi we mtazamaji wa Jamvi TV? Karibu sana, karibu sana kwenye 255. Mwongozaji wako ni mimi Modizo bana. So karibu sana leo. Tuna vitu vingi vya kuzungumza juu ya mziki wetu wa Bongo Flava, na kama kawaida ya Jamvi TV ni kuhakikisha kwamba tunatoa sapoti kwa 100% kwa wasanii wote wanaofanya mziki ndani ya Tanzania, na ndio maana hatuchagui ni aina gani ya mziki unafanya, Bongo Flava, hip hop, reggae, kaswida, gospel, ili mradi unaishi Tanzania, tunahakikisha kwamba huduma yetu ya kukusapoti inafika. Mimi naitwa Modizo na unachotazama right now kinaitwa 255 exclusive interview. Niko na msanii kutoka Bongo Flava. Tunaga mengi sana ya kuzungumza. Niko na Rasco, msanii wa mziki wa Bongo Flava, jamaa ambaye anaishi kwenye mziki huu huu wa Bongo Flava. Kuna mengi ya kuzungumza. Karibu sana. Kama ndo kwa mara ya kwanza unatazama Jamvi TV, usisahau kusubscribe account yetu ya Jamvi TV, lakini kwa ushauri wowote ule tufuate Instagram na Twitter. Nikukumbushe tu behind the camera yuko Januari ambaye anasababisha kila kitu kinakuwa sawa. Karibu sana kwenye show. Eh bana, mambo vipi Rasco?
Shwari kama kawaida.
Kama kaa. Karibu sana mzee.
Asante,
Pole na pirika pirika mzee.
asante, nashukuru.
Aina noma, karibu sana Jamvi, karibu 255 kwenye exclusive interview. Tuna mengi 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 ya kuzungumza na wewe ambaye unaendelea kututizama, lakini ndani ya exclusive hii ya 255 kuna kitu kinaitwa mtukati. Sasa nikukumbushe tu usisepe, sababu kuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Eh bana, tuanzie hapa mzee, kwa ule mtu ambaye kwa mara ya kwanza leo anatazama na anamuona Rasco kupitia Jamvi TV, anataka kujua kwanza Rasco ni nani?
Okay, Rasco ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii ambaye anafanya harakati za muziki, ni msanii, ni mtu ambaye anapenda amani na upendo, ni mtu ambaye anasikiliza ushauri, anapenda ushauri.
Yes.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafanya music na nipo kwenye music, huu ni mwaka wa 4 napambana hivyo. Rasco ndo huyo.
Eh bana, umemfahamu sasa Rasco Sembo. In short kwamba kitambulisho chake kina logo ya mziki wetu wa Bongo Flava. Hivyo ndo nahisi unamuelewa vizuri sana. Na enjoy of course kufanya exclusive interview na mtu ambaye ameachia kazi mpya ambayo inafanya vizuri kwenye radio station ndani na nje ya Tanzania. Ni bonge moja la furaha hivi au vipi eh? Nina imani hata wewe ambaye unaendelea kututizama una enjoy kwa sababu kuna kitu kipo. Ni kitu gani? Baki kwenye exclusive. Eh bana, tuanze sasa story zetu mzee. Tuanze story zetu kwa sababu tuna mengi ya kujua kutoka kwa Rasco, lakini kuna mengi ya kujua pia kupitia mziki huu wa Bongo Flava. Mziki unaelekea kupiga hatua sana kimataifa, tofauti na miaka ya 2002 na kushuka chini, 2017 na 18 na 19 mainao, wasanii wanajitambua, wanafanya mziki mzuri, mixing kali, beat kali, mashairi yanaeleweka.
Yeah.
Turudi hapa. Mimi waga napenda kwanza kujua mzee, ni nani alitambua kipaji cha Rasco?
Kwanza mimi kipindi naanza kufanyia mambo mamangu alikuwa hapendi kwanza.
Okay.
Mamangu alikuwa ni mtu ambaye anapinga sana. Mamangu mimi alitaka niwe polisi. Hadi leo ananiambia bana, nilipenda mwanangu uwe askari, lakini kwa sababu umeshachagua muziki basi. Na mwisho wa siku zilikuwepo changamoto kwamba nilikuwa natoka hata kwenye mashindano, labda tumetoka kwenye show nini, nafungiwa mlango nini, lakini mwisho wa siku mamangu akaja akaelewa kama mzazi kwamba mtoto anapenda kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo nilikuwa nipo shule na nianza mambo ya kuwa msanii, nikaanza kuwa naangalia kina Professor J, umeona kina nani. Baada ya hapo ndo akaja akatoka Dogo Janja, umeshanielewa?
Okay.
Basi na mimi nikawa navutiwa sababu mimi muziki kwanza ulikuwa ndani ya damu, nilikuwa naupenda sana. Kwanza ulikuwa ikipigwa ngoma hata kama nipo nakula naangalia. Unaelewa? Kwa hiyo hivyo mpaka mwisho wa siku nimefika hatua kama hii hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mama yangu kwa kuweza kuniweka sehemu kama hii hapa.
Okay, ina maana mama alikubali sasa, ilifika kuna muda ulifika akasema hapana, lazima nikubaliane na Rasco.
Yeah. Alikubali. Alikubali na mpaka sasa hivi ananisupport. Sometimes ananipigia simu, vipi mambo yako yanaendaje hivi na hivi. Basi hivyo tunasapotiana na anapenda kitu ninachokifanya, na bless zipo nyingi sana kutoka kwake, na waga ananishauri vitu vingi kwenye muziki wangu.
Eh bana, sawa. Nataka unipe tofauti ya enzi hizo ambazo unasema yes, mimi nina kipaji sasa hivi nahitaji kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava. Game ulilionaje na sasa hivi utofauti wake ukoje?
Utofauti upo. Unajua hata wewe huwezi ukafanya biashara ambayo ilipi.
Umeelewa?
Yes.
Hata mchimba madini anaweza akachimba hapa, amechimba amechimba, akaona yapo, akahamia sehemu nyingine, akahamia sehemu nyingine. Cha msingi ni kutokata tamaa. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa kukata tamaa.
Yeah.
Kutokata tamaa yani ni kitu cha msingi sana. Kwanza kukata tamaa dhambi. Kwa mpaka sasa hivi sehemu ambayo nimefika hapo ni sehemu ambayo kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni sehemu ambayo ni ina utofauti tofauti na ile nilivyoanza mwanzoni. Nilikuwa hata hakuna mtu anayenijua kwenye media, kwa watu mbalimbali nilikuwa sifahamiki, lakini sasa hivi nafahamika, naweza nikafanya kitu changu na kikaonekana. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatua ambayo nilikuwa nayo mwanzoni sio sawa na hii ambayo nipo nayo sasa hivi.
Aina noma. We mtazamaji wa Jamvi TV kupitia kipindi chako pendwa cha burudani cha 255, nikukumbushe pia una nafasi kubwa ya kukamata gazeti lako la Jamvi la Habari, gazeti ambalo kwa siku moja linatoka moja. Yaani naelewa kila siku inatoka gazeti moja, ina maana kwa siku 7 tunakupitishia magazeti 7 ambayo kwenye meza za magazeti ndani na nje ya Tanzania ukiuliza tu gazeti lako la Jamvi la Habari unakutana na habari zetu mule ndani, habari za biashara, siasa, ujasiriamali, michezo na vitu kama hivyo. Niko na Rasco Sembo ambaye nakuongozea show hii ya 255 exclusive interview. Naitwa Modizo all the way kutoka Jamvi Media, Jamvi TV. Right now tuko live kabisa bila chenga na tunazungumza juu ya mziki wa Bongo Flava. Rasco, first day unaingia studio kurekodi ngoma, uliassume yani hii ngoma ambayo mimi nafanya natarajia siku baada ya ngoma niwe kama mtu fulani kwenye mziki ambaye unasema da, huyu jamaa mimi nilikuwa namuelewa sana na nilitaraji mpaka leo niwe kama huyu. Ni nani ambaye alikuvutia sana?
Mimi nilikuwa nafuatilia sana wasanii. Nilikuwa nafuatilia wasanii wengi kipindi hicho, yupo Feruzi, yupo Professor J, nilikuwa naangalia wakina J Mo, wakina Marehemu Mgwea, alikuwa hajafariki.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia sana wasanii. Yaani kila msanii ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri, nilikuwa natamani nifanye zaidi ya ile. Yaani nilikuwa naipenda afu then nahitaji kufanya zaidi ya ile. Umeshanielewa? Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinani-inspire mimi mpaka naamua kufanya music ni kuona kazi nzuri yoyote ambayo inachezwa kwenye media popote pale.
Yes. Aina noma. Rasco, ulipata bahati au ulipata nafasi ya kufanya collab na Mr Blue pamoja na Mo Music. Ni changamoto gani ulikutana nazo kipindi unamfuata Mr Blue uweze kumshirikisha kwenye wimbo wako?
Katika hustling zangu za mziki na maisha yangu ya mziki sijawahi kukutana na collaboration kubwa kama ile tangia naanza mziki.
Yes.
Kwa hiyo challenge zilikuwepo, changamoto zilikuwepo kwa sababu nilikuwa sijawahi kukaa chini na kuweza kuongea na Mr. Blue, umeelewa, kushare naye ideas.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu kweli kiliniwia ugumu, umeelewa, kwa sababu nilikuwa kusema kwamba nilikuwa na uoga, umeelewa, kwa sababu nilikuwa natamani sana Mr. Blue hata nipige naye picha, umeelewa, lakini mwisho wa siku imekuja imetokea, nimefanya naye hadi collaboration, umeelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa kwangu pia Mwenyezi Mungu alibless na alibariki kitu kikatoka. Challenges zilikuwepo nyingi kwa sababu mimi kwanza niliandika verse kama 4 hivi ninafuta. Yaani nilikuwa naandika verse moja nafuta. Andika, naona bado haijafika verse ya Mr. Blue. Lakini producer ambaye aliproduce ule mzigo D Classic akanambia, mdogo wangu, kaa chini, relax. Tafuta namna gani ambayo unaweza ukaandika mistari ambayo inaweza ikawa mizuri. Tulia, usimwangalie kama Mr. Blue, muangalie kama msanii ambaye ni mwenzako, mtu wa kawaida hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata kitu ambacho ni kizuri na kikweli kilikuwa ni kizuri kwa sababu ile collaboration pia tulifanya na Mo Music. Mo Music pia msanii mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ile collaboration iliniwia ugumu sana kwa sababu masuperstar waliokuwepo pale walikuwa ni watu wawili, umeelewa? Alafu then mimi ndo nilikuwa mdogo wao sasa, umeelewa? Kwa hiyo challenge ilikuwepo kubwa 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 sana mpaka kitu kinakuja kupatikana, kuonekana kizuri bora. Kimepitia ugumu mkubwa sana.
Okay, wanazengo bana waliuliza sana juu ya ile collab ambayo ulifanya na Mr Blue. Of course ni bonge moja la collab ambalo lilikuwa hit sana, video kali na nini, location za kinyama.
Sure.
Umeanza fresh, yani in short kwamba kila kitu kiko sawa kwenye ile ngoma. Kama unavyojua, unajua wasanii wetu wakiwa na fan base kubwa, mtu lazima discussion.
Yeah.
Rasco imekuwaje kampata Blue?
Mr. Blue.
Wengine wakawa wanaongea kwa kampata Blue sababu ya Mo Music, lakini nikicheki Mo Music pia so mtu wa kashikashi sana kuweza kumpa nafasi ya collab sababu ya fan base yake ambayo ipo. Okay, sawa. Hii ni mwendelezo wa collab ambazo zitafuata na Mr Blue au ilikuwa ni ile kazi moja tu?
Kwanza mimi nishawahi kufanya kazi na wasanii wengi tofauti na Mr. Blue pia.
Yes.
Nishafanya kazi na Blight, nimefanya kazi na Beka Title kutoka BOB Micharazo, umenielewa? Nimefanya kazi na Mariam John Walker kitambo, umeelewa?
Yeah.
Fanya kazi na Saji na umeelewa, yani nishafanya collaboration nyingi. Kwa hiyo kiukweli ni tuseme kwamba mimi ni msanii ambaye napambana kuhakikisha game langu inasonga mbele, sijaridhika.
Yes.
Unajua ninapofanya collaboration na mtu nakuwa pia na mimi ninahitaji nini, nakuwa nahitaji kuweza kupiga hatua. Sifanyi collaboration nibaki pale pale. Ndio maana ile collab yangu na mimi na Mr Blue ilionekana kubwa na pia ikaweza kunisogeza kwa sababu Mr Blue alinisaidia, Mo Music akanisaidia kuweza kunisogeza na watu wengine wakanijua, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu nilipofanya nao collaboration wao walikuwa wanitegemea mimi, mimi ndio nilikuwa nawategemea wao ili waweze kunisupport na kunigawia mashabiki, umeelewa?
Yeah. Ni kweli mzee.
Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea ni kwamba collaboration naendelea kufanya, lakini kwa sasa hivi nimeona nianze mimi mwenyewe, yani nionyeshe uwezo wangu, watu wasione kwamba dogo yule ngoma kuja kuwa kali mpaka ashirikishe.
Anabebwa nini eh?
Hapana. Ndio maana hata ngoma yangu sasa hivi nimeitoa, nimeimba mimi mwenyewe na ngoma kali.
Yes. Haina noma, turudi sasa. Tunazungumza Rasco ambaye amekuja pia na track mpya sasa hivi, official audio inaitwa Kadakwa. Ni ngoma ambayo umezungumza vitu vingi sana mule ndani, tukifika kwenye nafasi yake pia tutaichambua.
Adako.
Tuliona pia umefanya korabo na Koyo na chupa likawa kali sana. Design mwanzo wa chupa ulisababisha maswali hata kwa wasanii wakubwa, kwa sababu ni location za kinyama, ndinga zinaingia na nini.
Yeah. Yeah.
Huyu nani tena ameleta vurugu?
Sure.
Umeona, tukasema da bana, hizi ndo mikato ambayo tunahitaji kwenye mziki wa bongo, sababu tushazoea kuwaona wakina fulani all time. Tukamwona Rasco amefanya poa na Koyo mule ndani, gwaras kwake, sababu ameonyesha pia nafasi yake.
Yeah.
Sasa ukubwa wa hizi korabo mbili, nazungumzia ile ambayo umemshirikisha Blue, hii uliomshirikisha Koyo, niambie ipi ilikulipa zaidi?
Koyo. Zote zilinilipa.
Yes.
Yaani msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Zote zilinilipa kwa sababu ukiangalia kazi yangu na Mr Blue ndo kazi iliyonitambulisha kwamba kuna mtu anaitwa Rasco.
Yeah.
Umeelewa? Rasco naye ni msanii ana rap. Japokuwa nilikuwa nishafanya collaboration hapo nyuma lakini zilikuwa hazijawa kubwa kama ile. Umeelewa? Ilivyotoka ile ngoma na Mr Blue nikaja nikaachia jiwe ambalo ni choro ambalo nilifanya na Koyo.
Yes.
Na ile kazi ilikuja ikaonekana na utofauti kwa sababu mimi nina malengo makubwa sana kufika mbali. Nisha pia alikuwa ana malengo zaidi kwenye ile ngoma. Mimi pia kama msanii nilikuwa na malengo. Watu wote ambao wamefanya kwenye wamehusika kwenye ile kazi wote walikuwa na malengo ya kuweza kufikisha ule mzigo mbali. Ndio maana kazi ilionekana kubwa. Kila mtu alikuwa hajaridhika mle ndani. Ndio maana kazi ilionekana kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kazi ilinisogeza sana hiyo ya choro, na ndio kazi ambayo watu wamenifahamu sana, naweza kunijua, wengine wameweza hadi kunipa collaboration, umeelewa, interview zimekuwa nyingi, simu zimeita sana ndani na nje ya nchi, umeelewa. Kwa hiyo ni kazi ambayo kiukweli imepiga hatua. Japokuwa ile kazi ambayo nimefanya Mr Blue na yenyewe imepiga hatua, lakini ya ambayo nimefanya kwa imepiga hatua zaidi kwa sababu nilikuwa na malengo zaidi na pia nimeipambania sana.
Ebana, ina noma. Hii ni exclusive interview kutoka Jamvi TV na hii ni 255 inaongozwa na mshikaji wako Modizo. Nilikuambia kwamba tuna segment ya mtukati right now. Tutakuwa na washikaji pia ambao watapatikana pia hapa hapa kupitia exclusive interview hii kwenye ile segment ya mtukati. Sasa Rasco, kwenye game una umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 4.
Miaka minne ni time nyingi sana. Ni matamasha gani makubwa ambayo Rasco alishawahi kupita nayo kwenye hii miaka minne?
Mengi, mengi, matamasha mengi sana, makubwa makubwa yale.
Yes, ambayo Rasco kapita huko ndani.
Matamasha mengi tukisema sio vizuri,
Yes, itakuwa so mpango sana kwa.
lakini ni matamasha mengi. Nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, pia niwashukuru watu ambao wananiamini, wanaamini uwezo wangu na kiweza kunikabidhi jukwaa kubwa. Pia naendelea pia kupambana ili niweze kupanda majukwaa zaidi ya yale ambayo nimepanda. Kwa hiyo yeah.
Okay, Rasco, ushawahi kufanya kazi under management ya Wanene?
Hapana, sijawahi kufanya, lakini waga naenda nini na chill, tunapiga story na maproducer nini hivyo, tunajadili kuhusu kazi, stories hapa na pale, kwa sababu mimi ni msanii, lazima nitembelee studio, nikutane na wasanii wenzangu, tujadiliane, tushauriane.
Yes, ebana, la ya exclusive ni kuvifahamu yale ambayo tulikuwa tuyafahamu. Kuna washikaji fulani wanajiita I Do One Entertainment. Of course wanasupport mziki wa bongo, sijajua kwa sasa hivi wako eneo gani. Baada ya kutoa collab wewe na Koyo, ilisemekana Rasco under management ya I Do One Entertainment. Hebu tuweke wazi.
Hiyo management kwanza mimi sijawahi kuisikia.
Okay.
Sijawahi kuisikia na pia sifahamu, na hiyo management kiukweli wewe ndo naisikia ni kwako kwa mara ya kwanza.
Okay.
Ya, pia kama ni management ambayo ina support wasanii ni kitu kizuri, Unaelewa, waendelee pia kusupport wasanii, lakini sijawahi kuiona na sijawahi kukutana na mtu mmoja wapo wa hiyo issue.
Aina noma, tuko kwenye mziki wa Bongo Flava ambao mshikaji ametimiza miaka 4 leo tunafanya naye exclusive interview kupitia Jamvi TV na hii ni 255. Sitachoka kukukumbusha kwamba uendelee kubaki kwa sababu leo tunakupitisha pia na mchongo mwingine Mtukati, ni segment itakayopatikana hapa hapa kwenye 255 exclusive interview. Tuko na Rasco. Bana, umekuja na audio ngoma kali kinyama, Kadakwa ni mzigo ambao of course tumeuelewa, yani tukasema hapana, kwa nini tusimtafute mshikaji tuzungumze.
Nashukuru.
Kuna mengi sana kuzungumza juu ya maisha yako, lakini time hii itahusika sana sana kwenye Mtukati, sababu na wanangu wako kwa ajili hiyo kuhakikisha kwamba maswali yanapata overtime kwenye ile segment.
Sawa sawa.
Turudi Kadakwa mzee, maandalizi ya video, tumeona audio iko mkwaju mzee, tuache unafiki, ongera kwa hilo, kula hii hapa.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Yes, audio iko tamu, japo mule ndani kuna maneno konki, yani maneno ya kidigitali.
Nashukuru.
Tumetoka huko kwenye analog, tuko kwenye kidigitali. So anaweza akaisikiliza mtu akasema mbona kama hii nyimbo nimeimbiwa mimi, kwa tabia zake ambazo zimeguswa kwenye ule wimbo.
Kwa digital.
Labda nikuibie tu baadhi ya maneno ambayo yanapatikana mule ndani kwenye ule wimbo bwana. Kuna maneno kwamba akapiga picha za uchi, kaposti, kadakwa, kachukua gari kaendesha bila leseni.
Kadakwa.
Sasa hizo zipo na zilitokea pia kwenye management mbalimbali kwamba watu wanachukua magari hawana leseni, zendi wanadakwa.
Kadakwa.
Turudi mzee, kwa nini wamedakwa? Yani ulitazama wapi sana sana?
Ya, siku zote mimi ni msanii ambaye ni mbunifu kuanzia kwenye audio, video na vitu vingine.
Yes.
Mimi napenda sana kuwa mbunifu sana sana sana. Kwa hiyo niliwaza ni kitu gani ambacho watu watapenda, ni kitu gani ambacho watu wataenjoy, watafurahi, na pia kuweza kupata idea na wenyewe kwamba da, udogo kafikiria wapi mpaka anatoa kitu kama hichi hapa, umeelewa? Kwa hiyo idea ni nzuri kwa sababu mimi naiamini na naikubali na mpaka nimeweza kuachia, nimeweza kuiamini na kuona ni kazi kali kwa sababu nilipata ushauri mwingi sana kipindi nairekodi, kwa sababu nilikuwa na mwanangu mmoja pia anaitwa Idea TZ, ni mtu ambaye nilikuwa naandika, niko naye pia, ni mwanangu anaimba lakini Bongo Flava. Kwa hiyo hivyo, kwa watu wamejaji vingine pia imepokelewa, yani mimi mwenyewe mpaka nimepata mshtuko kwa sababu kati ya kazi zangu zote ambazo nimefanya, hii ndo kazi ambayo imepokelewa kwa haraka zaidi na imeeleweka kwa haraka zaidi.
E bana, popote pale ulipo unaweza ukaipata pia ngoma ya Rasco inaitwa Kadakwa. So ukiingia pia kupitia YouTube yako kaandika Rasco Kadakwa, uka download ukawa unaimiliki wewe kupitia simu yako na ukawa unasikiliza mziki mzuri. Of course itakubadilisha pia, inawezekana kuna vitu ambavyo ulikuwa unaishi navyo kiloko ukachange ili usidakwe. Leo tunaye kwenye exclusive interview kutoka Jamvi TV. Hii ni 255. Mimi naitwa Gwamodizo. Eh bana, kabla tujaingia sasa kwenye ile segment au segment ambayo inasubiriwa kwa hamu na watazamaji wa Jamvi TV inaitwa Mtukati. Ni kitu ambacho sitaki kuzungumza sana, cha muhimu baki na sisi. Eh bana, ni ile time sasa ya Mtukati kupitia Jamvi TV. Na hisi unatuona hapa jinsi tulivyojaa na tumejaa na maswali kwa mtu mzima Rasco Sembo. So ajipange mzee. Mara kwanza nilikuwa peke yangu kwenye exclusive ambayo nimeifanya na mshikaji Rasco Sembo. Right now timu yangu ya kazi ile ya Mtukati.
Bwana yuko na Siegfried hapa underscore TZ. Nimeandaa maswali magumu kabisa ambayo unajua nikimchimbua mchimbua hivi tutapata ukweli wake. Na mdade hapa
Yupo pia Baby Drama, mimi na maswali yangu yale exclusive kabisa upande wa Instagram.
Haina noma, nafungua rasmi sasa Mtukati.
ama nini?
Huyu hapa mzee tumemweka kati. Bana Rasco, karibu sana kwenye Mtukati ya Jamvi TV.
Oi. Nashukuru, nashukuru.
Na swali la kwanza kabisa, ushaipata mtoto wa kusingiziwa? Yani kupata mtoto wa kusingiziwa mzee.
Atakuwa ametisha sana. Mimi ngoja nianze na hii hapa ama nini? Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumekuwa na mgongano sana wa hoja zikisema kuwa unafanana sana na msanii Barakah the Prince. Je, kuna ukweli wote kuhusiana na undugu kati yako wewe na Barakah the Prince?
Ni kitu kikubwa kwa sababu Barakah the Prince msanii mkubwa. Kwa hiyo mtu akinifananisha na mtu ambaye tayari ameshafika sehemu, kwa hiyo na mimi naona nakuja, lakini sio ndugu yangu, ni msanii mwenzangu, ni mwandakandazi wa mwenzangu, Mwanza Mwanza mwenzangu. Kwa hiyo hivyo nashukuru kwa sababu kuna watu wananifananisha naye. Kwa hiyo waendelee kunifananisha.
Mimi nitaka kujua, nimefuatilia kwenye akaunti yako ya Instagram, sijawahi kuona umemposti shemeji au tuseme mtu ambaye amekudaka.
Hii ndo Mtukati mzee, hii ndo Mtukati.
Huyu atakuwa anamtaka huyu. Sio bure.
Yaani la ya Mtukati ni kuhakikisha kwamba majibu yanatoka papo kwa papo.
Hamna. La.
Bwana sawa.
Swali hilo mzee Rasco.
Nashukuru. Mi maisha yangu kwa kweli siwaga maisha yangu ya kifamilia Siyaweki public kwa kweli. Mimi kinachoongea kwenye mitandao yangu ya kijamii ni kazi tu, nyimbo utaona nimeposti hapo Kadakwa, Cholo, nini, ni kazi tu ndo zinaongea.
Au sio?
Lakini inasemekana eti kwamba baadhi ya kazi zako za music ambazo unazozifanya nyingine unakuta zishaandaliwa, wewe unaingiza sauti tu eti hivi.
Wewe anatiririka mtelezo.
So mimi ni swali linasema hivi.
Hapana, hapana, hapana. Sijawahi kukutana kitu kama hicho, sijawahi kuandikiwa nyimbo, sijawahi kusema kwamba labda nimefika labda au nikaiba nyimbo au nini, hapana. Hiyo ni uongo.
Sasa hebu wewe kuna swali ulikuwa unaniulizaga subiri.
Bwana Modizo, ngoja kuna swali nataka
Kuna swali unaniulizaga tukikutana nikakwambia hapana, iko siku tutampata Rasco, tutamtia mtukati huyu hapa.
Poa, mimi nataka nimuulize swali kuhusiana na muonekano wake kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisifia sana, lakini cha ajabu samani kama nitakwenda kuchimba, muonekano wako na Barakah the Prince unafanana. Lakini bila kuwa na muonekano ule, si leo naamua kutia ile mikodi mieusi. Kila nikikuona mwanangu mikodi mieusi, hebu tupe kwanza siri ya mafanikio kuhusiana na hiyo kitu.
Kwanza mimi tangia mtoto napenda kodi nyeusi. Hata kazi zangu nyingi sana waga napenda kodi nyeusi. Kwa hiyo mimi pia mweusi jamani. Au muone nini?
Lakini kuna mweusi afu kuna weusi kama mfano, lakini hawa watu wazungumzii sana.
Mweusi.
Baby Drama.
Basi mimi naomba nimuulize kitu fulani. Siku hizi watu vijana tuseme maarufu hawa wameibuka na tabia fulani kwamba mwanamke akitaka kuzaa naye anamzalisha, alafu mtoto analea yule mwanamke.
Yeah.
Sasa tukimwangalia Rasco muonekano wake bwana, kusema kweli unavutia vutia mpaka
Sasa huyo atakuwa kadakwa.
Hii nini? Anatukataa mzee. Ila haina noma, haina noma.
ametoka kumsifia huyu, amejibanabana, lakini kama naona anaelekea kule kule.
Mimi. Bwana, hii ndio mtukati kutoka Jamvi TV.
Na ukiangalia watu wenzake wenye rangi kama yake, ukimwangalia Baraka yupo na Naj pale, Harmonize yupo na Sara. Je, akitokea mzungu na wewe aseme kwamba mimi nataka unipe mtoto,
Kamuelewa.
Eh.
kwa tayari?
Rasco.
Kijana black.
Inategemeana, lakini kiukweli mimi sipendi maisha ya mtandaoni, mapenzi yangu ya mtandaoni si nini. Kwa hiyo mimi mtu ambaye nitampenda jamani ndo nitakuwa naye, na sasa hivi bado sijampata, niko napambana na muziki wangu.
Okay. Sawa, tulimuona Harmonize baada ya kwenda Mtwara kufanya ile happy birthday, aliamua kwenda kufanya kwao. Alikutana bana na demo ambaye au demo wake wa kitambo enzi zile atumfahamu kama Harmonize.
Eh.
Akasema da, nakumbuka mengi kwa huyu bidada, mapicha yakaendelea na nini. Akasema kwamba ndio demo wangu wa kishule shule na kijijini. Kwa upande wako Rasco, wanakutazama kupitia Jamvi TV. Wewe unamappreciate yule demo wako wa kitambo mzee?
Yeah, I'm appreciate na tunawasiliana lakini kama marafiki.
Kwa zile kumbukumbu na nini?
Kama hamna zitokee, ila ni marafiki, amenifollow, nimemfollow pia hivyo, tunatoa kazi, ana support, hata ngoma yangu nimeachia amejirekodi pia nimeposti. Kwa hiyo tunasapotiana, ni washikaji sana.
Kwa hiyo hata kutoka toka nini huwa mnatoka pamoja.
Hapana, yule ashaolewa tayari.
Baby Drama
Acha wewe, una wivu wewe.
Rasco, umesema kwa sasa hivi haupo kwenye mahusiano.
Ila
Yeah.
Je, mimi niko nataka utuambie sisi pamoja na watazamaji wetu sifa kuu tatu kwa mwanamke.
yes.
Yaani unasema huyu mwanamke nataka kuwa naye sasa hivi awe na sifa kuu tatu hizi hapa. Ni sifa gani?
Hapo patamu hapo.
Sifa
Mimi nazihesabu ili na mimi niwe nazo nimtafute huyo ambaye anatajwa na Rasco.
awe na mapenzi ya dhati jamani, awe na tabia nzuri.
Ya kwanza.
Asiwe mweusi sana, asiwe mweupe sana.
Ya pili.
Ya pili hiyo.
Jamani hizo tu.
Aongeza ya mwisho bana.
Hizo tu, anipende nimpende basi.
Sasa kama ikatokea sasa Rasco sasa hivi. Baby Drama.
Ngoja kabla hujamalizia mimi nataka nimuongezee hapo hapo. Kwa nini upendi kulelewa?
Hapana, sipendi kulelewa. Hata na mamangu mzazi.
Yaani ikatokea sasa hivi ametokea bimdada hapa mkubwa wa kutosha. Umbile lake liko vizuri afu mtonyo anasoma.
Anao.
Wewe vipi?
Washatokea wengi sana, lakini sina
Sasa.
Okay, Kadakwa ni nyimbo ambayo ni nzuri.
tabia hiyo.
Ukiangalia naweza nikaifananisha kama na Kanyaga hivi. Sitaki kuzifananisha sana, lakini ni nyimbo nzuri, yani
Maudhui fulani hivi
Maudhui.
inapita katika engo zile pale zile.
yanaingiliana.
Unahitaji sapoti gani kutoka kwenye media ili ile level ambayo wewe kwenye mawazo yako unafikiria au unatamani Kadakwa ifike?
Ingoma.
Je, unataka sapoti gani kutoka kwenye media pamoja na mashabiki zako wakusaidiaje ili ufikie malengo yako uliyojiwekea?
Wapende mziki wangu tu, wapende mziki wangu kwa sababu siku zote always natoa mziki mzuri. Wapende tu kazi yangu, wasupport kazi yangu, wawafikishie wananchi, wafikishie mashabiki zangu, basi ndo msaada wangu unaohitaji kwao.
Yes, bana, hii ni Mtukati kutoka Jamvi TV na kama nilivyokuambia na washikaji wenye maswali Maswali chache.
Yeah.
Sasa of course umeenjoy pia kujua mawili matatu kutoka kwa Rasco Sembo.
Tunachokonoa.
Ana ngoma ambayo inaitwa Kadakwa. Sasa tukimwacha hivi hivi itakuwa sio kesi.
Yeah.
Ile ngoma imetuimbisha. Yaani sisi wenyewe tumekubali kusema Kadakwa.
Mpaka bimdada kadakwa.
Sasa tunaitambulisha pia kupitia mtukati ya 255 kutoka Jamvi TV. Mzee, mfanya kama unawadaka basi hata wasikilizaji na watazamaji wa Jamvi TV.
Na alikula unga akalosti,
Kadakwa.
Kadakwa.
akapiga picha za uchi kaposti, aliyekopi nyimbo na kupesti, katoka gesti karudi nyumbani.
Kadakwa. Kadakwa. Kadakwa.
Kadakwa.
Sina habari kuhusu Chidi Madawa.
Kadakwa. Bwana, ngoja sasa, ngoja.
Ah.
Hapa kwenye Chidi Madawa.
Eh.
Hebu naomba tuifungie hapa mzee. Vipi? Hii Chidi Madawa kama ilikuwa serious program na ikawa kadaka kweli.
Hebu kwanza tuielewe kwanza. Mtu wake wazi kuhusiana na mchongo ulikuwa vipi?
Vyote ambavyo nimevimba mle vya ukweli, kwa sababu ukimwangalia kama Chidi Madawa nini kakamatwa, kweli alikamatwa, amepiga picha za uchi amekamatwa, kweli walikamatwa.
Eh.
Sasa alotoka guest huyu kufika nyumbani kadakwa.
Ni nani? Hebu tuambie, maana inaelekea huko
Nane wewe.
Watu wengi
vizuri.
Au baby drama unataka kujua?
jamani, stories zipo.
Yaani mtu kaenda guest, kamaliza shughuli zake anarudi nyumbani kadakwa.
I know baby drama ni kwa mkudanganya wewe.
Anaga hizo mambo. Acha tumalize hivi bana. Karibu sana kwenye show la kijanja la 255 kutoka Jamvi TV. Tulikuwa na exclusive tukaibamiza mzee, tukamaliza jambo. Tukaja kwenye mtukati, tuko na Rasco Sembo. Mimi kiongozi wa umchongo naitwa Mo Dizo, lakini niko na wanangu kibao ambao wamesababisha pia maswali yamekuwa chachu. Pembeni kabisa kule kando brother.
Bwana, kuna mnyama hapa anaitwa Secret_TZ kwenye Instagram page yangu, lakini pia kwenye Facebook unapatikana kwa jina hilo hilo la Secret_TZ. Then utakuwa unapata updates yote hapa town na vitu vingine vyote. Niko na bimdada.
Baby Drama, ukipenda uniite Mwajibu Hamisi, Instagram napatikana kwa sweetbear_1.
Naona wana macho amewatoka kinoma baada ya kusikiliza sauti ya Baby Drama. Yuko kwenye mipango ya ndoa, so kuwa mpole. Kama unampata Instagram ni zamu iwe juu. Hii ni Jamvi TV. Tumepiga exclusive, tukapiga mtukati, tunamaliza hivyo. Na lolote brother?
Lolote, nashukuru kwa interview jamani. Jamvi TV muendelee kusupport vijana wenzangu ambao pia wanakuja, mwapokee kama mlivyopokelewa, msupport mziki mzuri kama mnavyoendelea kusupport.
Yeah.
Pia watu wa subscribe channel yenu ya Jamvi TV waweze kuona Yeah.
No, ametisha.
Kwa hiyo ninashukuru sana kwa interview hii, pia watu waweze kupata goma langu jipya inaitwa Kadakwa pale, nimewekea kwenye biography yangu ya Instagram pale, Insta napatikana official Rasco.
Oyo.
Ukiingia Google naandika Kadakwa Rasco, unaweza kupata kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu mimi.
Basi kufikia hatua hii, mimi ningeomba tufunge kipindi, lakini kama kawaida tunapenda kushukuru udhamini wetu wa Jamvi TV. Alafu kwenye simu naona hapa Baisa anatingisha kidogo waya.
Watu tayari wamepata exclusive, sasa vurugu zimeanza.
Watu walikuwa live.
La mwisho bana, tushaongea sana. Acha tukukumbushe, unaweza kutafuta pia ngoma za Rasco Sembo ambazo hizi ngoma ziliharibu top 20 za radio station Bongo. Yaani kama hakuna radio station ili change top 20 zao sababu ya ngoma Rasco featuring Mo Music and Mr.
Eh. Yeah.
Brew, sababu ya Rasco featuring Koyo, radio nyingi zilichange mzee, enzi hizo
Ilikuwa noma. Masanuaji ya nguvu.
wengine unawagugu wako eneo gani enzi hizo.
Yalikaa poa sana ama nini?
Lakini jamaa amerudi na mzigo unaitwa Kadakwa, so unaweza ukautafuta pia YouTube ukaudownload.
Yeah.
Mimi nasemaga ukidownload kitu unakimiliki. Ina maana unaweza ukasikiliza nusu au ukasikiliza nzima au ukasema hebu ngoja niache, alafu ukawa umedakwa.
Of course. Au ukakiacha, au kama kufanya yote. Inakuwa poa.
Karibu, tunakujali na kukuthamini. Gwaras kwenye wanaofuatilia show behind the camera,
Yeah.
Mnyama mkali.
Januari Mnyama. Ye baba.
Hola ziba, mimi nataka tuage, usiondoke kizembe babu yake. Au na umedakwa.
Anadakaje sasa anakati?
Basi tuachie mwanangu hii hapa ama nini? Moja.
Alikula unga akalosti, akapiga picha za uchi kaposti, aliyekopi nyimbo na kupesti.
Kadakwa. Kadakwa.
Kadakwa.
Oh! Kinoma noma.
Bye.
Ola mzazi.